Nilikuahidi, asante.
Hongera sana.
Na furaha sana. 1, 2, 3, 4, mabingwa mara 30. Tumeuchukua ubingwa hapa, mechi ilikuwa ngumu. Nafarijika kwa sababu mechi niliibeba, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata matokeo. Sasa sisi ni mabingwa. Tunatembea kifua mbele.
Mnatembea kifua mbele.
Kifua mbele.
Imekuwa ni faraja.
Tunaondoka tunaenda Dar es Salaam leo hii.
Leo hii zege alilali.
Leo hii tunatoka hapa Zege Alilali, tunarudi Dar es Salaam leo hii, tunaenda kujipanga na mambo mengine. Huu ubingwa tayari tushachukua. Tunashukuru wote walioshiriki, wametusindikiza. Unajua nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Msimu huu ligi ilikuwa ngumu sana. Na ilikuwa ngumu, lakini pia sisi tulijiandaa sana. Yaani ushawahi kuona mtu anakufukuza, alafu wewe unakimbia tu, lakini mtu anazidi kukufukuza. Sasa wametufukuza mpaka wamepasuka msamba.
Kwa hiyo mlikimbizwa sana, waliokimbiza wamepasuka msamba.
Sana wametukimbiza, lakini uwezo ulikuwa mdogo. Mwisho wa siku chali. Kwa sisi ni mabingwa, machampion wa nchi hii, wananchi kama wananchi, nawashukuru sana.
Samahani. Huyu nani anapita katikati ya interview yetu?
Nani wewe?
Hatumuelewi.
Hatumuelewi. Umeona, nashukuru sana. Kwa hiyo wananchi popote mlipo, tembeeni kifua mbele, nyinyi ni machampioni wa mara 30. Tutatoka hapa tutarudi Dar es Salaam. Baada ya hapo tutawafahamisha nini kinafuatia, lakini ligi haijaisha. Tunaendelea kukamilisha ratiba na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, watu watafurahi. Hivi ninavyozungumza na wewe, usajili tushamaliza zamani.
Mmemaliza usajili? Haiwezekani.
Tunasubiri ligi tu nyingine ianze.
Mmegusa wapi na wapi? Maana mnadonyoa donyoa sana Yanga.
Yani hivi tunavyoongea na wewe, yani usajili tushamaliza. Nakwambia serious. Yani hapa tunaenda kupumzika, tumalize ligi tupumzike kidogo, tuwasubiri msimu unaofuata. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru wananchi. Najua wamefurahi sana, ni jambo jema na tumeenjoy kwa kweli. Safari haikuwa ya bure kutoka huko Dar es Salaam kuja Morogoro kuzifuata point 3.
Tena Manungu Turiani.
Tena Manungu kwenye mashamba ya miwa, tumetafuna miwa mpaka jamaa bwana, bahati mbaya
Kwa bahati mbaya.
tumewashusha daraja. Yani kama wanarudi kucheza ligi daraja pili, daraja ya kwanza, lakini Mwenyezi Mungu akijalia watarudi. Ni timu nzuri, wana vijana wazuri, lakini Mungu akijalia watafanya vizuri na watarudi.
Hongereni sana.
Sana.